Dr. Claudia akasema atatupa elimu na tutajifunza tofauti ya ugumba pamoja na tasa, lakini pia visababishi na ni namna gani tunaweza tukaepuka hizo hali kama zinaweza kuepukika.
Kabisa, asante Damariam. Leo tunaangalia utofauti wa haya maneno kwa sababu kwenye jamii zetu watu wengi huwa wanayachanganya.
Ndio.
Cha kwanza kabisa kuna changamoto za kushika mimba na kutokushika mimba kabisa. Changamoto za kutokushika mimba ndo hiyo tunaita ugumba, lakini kutokushika mimba kabisa ndo utasa. Na hii kwa Kiingereza tunaita infertility na sterility. Ina maana infertility ndo ugumba wenyewe, alafu sterility ina maana ndo utasa. Sasa watu wengi
Ngoja mimi nisikia tofauti. Mimi nilisikia mgumba mwanamke, mwanaume asiyeweza kuzalisha anaitwa tasa.
Anaitwa tasa.
sasa bora hivyo, kuna wengine wanasema mwanamke ndo tasa, mwanaume anaweza kuwa ugumba tu.
Mwanaume ni mgumba.
Basi tafrani mtindo mmoja.
Sasa tafrani imekuwa kubwa, lakini sasa leo hii tunawajuza majirani kwamba tukisema ugumba na utasa, hapo katikati kuna infertility ambayo ndo ugumba na sterility ni utasa. Ugumba ndo hizo changamoto za kutoweza kupata mtoto, lakini utasa ndo kutokuweza kupata mtoto kabisa. Na mara nyingi hii inaenda kwa jenda zote, na maana kwa jinsi zote, ya kiume na ya kike. Mwanaume anaweza kuwa mgumba na anaweza kuwa tasa. Mwanamke anaweza kuwa mgumba na mwanamke anaweza kuwa tasa. Tofauti yao inakuja kwenye ugumba, mara nyingi inakuwa ni sababu ni kutokuwa na uwezo wa kushika mimba, na mara nyingi huwa unaletwa na sababu mbalimbali, labda tu mabadiliko ya hormone. Kuna watu wana changamoto za hormones, au unakuta mtu ana changamoto za magonjwa mbalimbali kama vile kisukari, saratani, ambayo anapelekea mtu kutokuwa na uwezo wa kushika mimba. Lakini pia vitu vingi kama tu ovulation, unakuta mtu ana matatizo ya ovulation na vitu vingine vingi ya mambo ya afya uzazi na njia zake za uzazi za mwanaume au mwanamke. Sasa ugumba una aina mbili. Kuna primary na secondary, na maana ule wa awali na wa baadaye.
Okay.
Wa awali ambao tunaita primary infertility, na maana huyo mtu hajaweza kabisa kupata mtoto. Yaani huyo mtu hana historia ya kuwa na mtoto au uwezo wa kupata au kushika mimba. Lakini secondary, na maana huyo mtu alishaikuwa na mtoto. Unakuta mtu alishapata mtoto mmoja kwenye historia yake huko nyuma, au alishakuwa na mtoto, lakini sasa baada ya hapo anapokuwa anatamani kupata mtoto wa pili, wa tatu na kuendelea, hapo ndo anapokuwa ameshindwa.
Au labda alipata ujauzito ukaharibika, au hakufanikiwa kujifungua, lakini alipata ujauzito.
Lakini pia mwingine anakuta amezaa na kuzaa kabisa.
Yes.
Unakuta mtu tayari ameshazaa, lakini mwisho wa siku pale anapokuwa anatafuta mtoto mwingine, ina maana hapo anapokuwa ameshindwa, hiyo tunaita secondary infertility. Na infertility inatibika kwa sababu hiyo ni changamoto tu ya uzazi. Kwa hiyo tunaangalia sababu ambayo imempelekea huyo mtu kushindwa kushika ujauzito au kuzalisha kwa mwanaume na kuweza kutibika. Sasa tunakuja kwenye utasa. Utasa ambao tunaita sterility, mara nyingi watu wengi hao wanakuwa wanachanganya kwa sababu utasa ina maana huyo mtu hawezi kabisa kushika ujauzito. Na mara nyingi unakuta huyo mtu inaweza kuwa ni mwanaume, mbegu zake za kiume haziwezi kabisa kuzalisha, ina maana hazina uwezo wa kuzalisha. Na kwa mwanamke mayai yake ina maana hayawezi kabisa kuzalisha na yeye kuweza kushika ujauzito. Na sababu zinakuwa nyingi. Wengi unakuta wamefanyiwa zile total hysterectomy, ina maana wametolewa kabisa viungo vya uzazi kwa sababu kutokana na changamoto mbalimbali. Kuna mtu ametolewa kizazi kabisa kutokana na changamoto za kiafya, au wengine unakuta waliamua labda kufunga uzazi, au wengine unakuta mirija imefungwa zile fallopian tube kutokana na changamoto mbalimbali za afya. Unaweza kukuta mtu amepitia hiyo changamoto, au wengine unakuta ajali imetokea, kuna unakuta vile viungo vya uzazi vimeharibika na mtu anashindwa kabisa kuja kupata ujauzito baadaye. Ukiona na changamoto nyingine nyingi ambazo kwenye jamii zetu tunasema baba mtu alitoa mimba sana, au changamoto nyingi ambazo watu wengi zinasemekana tu kwenye mtaani, alitoa mimba sana, au huyu mtu alikuwa labda kizazi chake labda historia, wengine unakuta kwenye wanarithi, unakuta kama ukoo wao au kwenye familia yao kuna changamoto ya uzazi, kwa hiyo inakuta huyo mtu anatembea nayo kwa sababu ya historia ya familia yake. Kwa mara nyingi hizi sababu za utasa zinaweza zikaendana na ugumba, lakini kwa utasa zinakuwa kidogo zimeongezeka kwa sababu mara nyingi zinakuwa nyingi nazo ni complication au tuseme madhara ya yale ambayo yametokea kwenye ugumba.
Kwa ina maana huyo mtu kashavuka hiyo stage na hawezi kabisa kushika ujauzito kwa njia ya kawaida, kwa sababu siku hizi Damariam teknolojia zimeongezeka.
Kabisa.
Yani hatuwezi tukasema tu kwamba mtu huyo tumemkatia tamaa, hawezi tena kushika ujauzito. Si kweli, kwa sababu njia zimeongezeka, mambo ni mengi ambayo mtu anaweza kumsaidia kupata ujauzito ambao ndo kama zile tunaita IVF, na maana in vitro fertilization, na maana wale tunaita test tube babies, na maana mwisho wa siku mbegu ya kike, amini mayai ya kike na mbegu ya kiume zinawekwa kwenye test tube mpaka fertilization inatokea, then ile embryo inapandikizwa kwenye uterus ya mwanamke.
Na ni mayai yako mwenyewe.
Sasa hapo ndo nakuja kwenye elimu hiyo kwamba tunaposema tasa hawezi kuzaa kwa njia ya kawaida, lakini hizi njia artificial anaweza. Ndio hiyo tunasema IVF. Ina maana mwisho wa siku mbegu za kiume na mbegu za kike za wazazi hao ambao ni wenyewe zinawekwa kwenye mbona nacheka Daumi?
Nimecheka maana ninavyoniambia wazazi wenyewe. Kwa sasa.
Kwa sababu kuna wengine ambao sio wanaamua tu umsaidie kazi. Kwa changamoto za kutopata mtoto.
Sawa, bado tuko na Dr. Claudia Tobias. Kuna maswali kadhaa pia yametumwa na familia yetu ya YouTube. Tunajifunza kuhusiana na ugumba pamoja na utasa. Tuko na Dr. Claudia Tobias hapa ndani, muda wa Jamvi, Ijumaa ya leo ya tarehe 3 mwezi wa 7 2026. Nimeona swali la Gift P Mushi pale YouTube, anauliza
Kaulizaje? Alisomeka.
anasema kwamba amewahi kusikia kwamba watu ambao hawapati watoto au watu wenye ugumba pamoja na utasa ni watu ambao hawapati siku zao za hedhi. Anauliza hili lina ukweli kiasi gani?
Kusema ukweli, ina maana kuna watu ambao wanapitia ugumba na wanaingia hedhi kama kawaida, kwa sababu unakuta mwisho wa siku mtu unaweza kukuta anaingia hedhi lakini anakuwa na mvurugano wa zile siku za hedhi, na maana ndo tunaita wale watu wenye hormonal imbalance, au unakuta mtu ana matatizo tu ya hiyo hedhi, lakini sio kwamba hapati hedhi kabisa. Na hizi inatokana na mtu na mtu, kwa sababu kuna mtu mwingine anapata changamoto za hedhi, na maana anaweza asizione kabisa, lakini kuna mtu mwingine anazipata hedhi zake, lakini ndo hizo zinakuwa ni hormonal imbalance. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kwa mtu mwenyewe na amefikia stage gani ya tatizo. Na mara nyingi ukishaanza kuona, ina maana kuna mtu mwingine hajapata siku za hedhi, ina maana lazima aende akafanyie uchunguzi kwa nini hajapata, kwa sababu sababu inaweza kuwa nyingi. Inaweza kuwa mtu kwamba kweli unakuta amepata mimba, kwa sababu kama mtu hujapata hedhi, ina maana automatically, ina maana tuna expect you to have a pregnancy. Ina maana mwisho wa siku kwenda kufanya vipimo. Kama hautokuwa na mimba, ina maana ndio uchunguzi mwingine utaendelea kwamba kwa nini huyu mtu hajapata hedhi lakini mwisho wa siku hana mimba, shida ni nini? Ndio unaweza kukuta mtu ana maambukizi kama vile PID au infections zingine zozote, lakini wengi wanaingia hedhi kama kawaida, wala hilo sidhani kama lina ukweli wowote wa kitaalamu.
Jelison Elia anasema vipi kwa mtu mke ambaye hajawahi kuingia hedhi kabisa mpaka akafikisha zaidi ya miaka 30, huyo anakuwa kundi gani, tasa au mgumba, na kwa nini awe hivyo?
Na kwa nini afike hizo siku zote hajaingia hedhi? Kwa sababu mimi nafahamu kuna mtu
Labda anakuwa hajavunja ungo.
miaka 30 Daumi.
Una nini lakini? Mbona kuvunja
Kwa sababu
Anakuwa mtu hajavunja ungo sasa.
ungo?
mimi nafahamu watu wengi wanakuja hospitalini akiona tu amepitia, kuna mtu anaweza kapotezea mwezi mmoja, anaweza kajua mabadiliko ya hali ya hewa au imetokea tu akapotezea. Ila wewe miaka 30, yani wewe uingie hedhi, hujashtuka tu, hapana.
Hapo kwenye kupotezea.
Lakini wengi unakuta wanapotezea baada ya siku kadhaa, lakini anakuambia mimi daktari sijaingia hedhi miezi mitatu, afu mimi nilikuwa naona kawaida. Ukija kuangalia either ana pregnancy, ndio nimekwisha kusema ana mimba, au kama hana mimba ana infection.
We.
Mimi kuna mtu aishakuja hospitali ana miezi mitatu hajaona siku zake, lakini mwisho wa siku kumbe ana PID. Kwa hiyo ni unakuta ni infection, lakini sio kwamba eti ndo mtu akae miaka 30, si kweli. Muuliza swali atuulize vizuri.
Atulimbie vizuri. Kuna huyu mwenzangu swali lake jinsi alivyouliza nashindwa hata kulisoma, lakini Busongo Kaseka anasema jamani, msitoe ujauzito. Kutoa ujauzito bila kutumia wataalamu au bila utaratibu maalum inawezekana ikawa ni kisababishi cha mtu kutopata tena ujauzito siku za mbele.
100%. Ndio maana tulishatoa elimu kwa vipindi vilivyopita kwamba mwisho wa siku utoaji mimba usio salama unasababisha infertility. Ina maana inasababisha changamoto za kutokupata mimba. Lakini sio kwamba ndio inakuwa imeshapigwa mstari, yani wewe ndio hutopata mimba tena, hapana. Ila inatengeneza riski kwa sababu uharibifu wa mayai, uharibifu wa via vya uzazi na kadhalika. Kwa mara nyingi kutoa mimba kusiko salama Hata yani kutoa mimba mara kwa mara, mara nyingi ndo kama hivyo, mayai yako unayaharibu, unaharibu sehemu za via za uzazi na mwisho wa siku kujitengenezea changamoto za kuja kupata mtoto baadaye ambao tunaita infertility.
Sasa we mwanachazi mengi, Dr. Claudia kabla hajatoka nitakutajia akaunti yake hapa ili uweze kumuuliza hilo swali lako la mayai ya chura.
Lakini cha mwisho pia da Mariam, hivi unajua kwa wanaume na wanawake, wanawake wengi sisi ndo tunalaumiwaga sana kwenye swala la kutokupata mimba au kutokushika ujauzito, kwa sababu wanaume wenyewe wanajikaga kwenye safe side. Na maana wao wenyewe wako salama, sisi wanawake ndo tunakuwa tuna matatizo siku zote. Kwa hiyo hii elimu iende kwa wote, kwamba mwisho wa siku kwenye swala la kutokupata ujauzito au kushika mimba ni la jinsia zote mbili, na maana mwanaume na mwanamke, na wote wakafanyia uchunguzi, kwa sababu siku hizi kuna uchunguzi wa mbegu za kiume ambazo tunaita semen analysis, na maana mwanaume pia anaweza kuchunguzwa kugundulika kama ana tatizo lolote linalopelekea yeye kutosababisha mwanamke kushika mimba, lakini mwanamke yeye kutoweza kushika mimba na hatimaye kupata mtoto. Kwa hiyo ni sehemu zote mbili, wala kusitokea unyanyapaa katikati kwamba ni mwanamke tu, mimi niko salama. Na wanaume wengi huku mahospitali ndio wanakuwa wabishi sana kupima au kufanyiwa matibabu, na mimi niko salama, mwanamke ndo anaweza kuwa na matatizo. Kwa hiyo bias iondolewe, ijulikane kwamba inaweza kumkuta yoyote kwenye jinsi yoyote ya mwanaume au mwanamke kupata hili tatizo.
Lusu SMG anasema huyu ambaye hajaona hedhi mpaka miaka 30 kitaalamu anaitwa amenorrhea. Sasa sijui ndo kweli amenorrhea.
Yani sio miaka 30, yani kitendo cha kutokupata period au hiyo damu ni amenorrhea, ila sio kwamba ni lazima eti miaka 30, hapana. Naweza nikamcorrect hivyo.
Sawa. Tabu Mkingo anasema kuna ndugu yangu ghafla tu hedhi imekata na bado hajazeeka. Tatizo linaweza likawa nini?
Menopause, aulize umri. Wakati mwingine
Hajafika miaka 30.
au labda amerika.
Sasa ndio maana tumesema yani kwenye
No.
au umekosea kusoma swali da Mariam.
Yeah. Mimi nimekosea kwenye swala la umri, hajataja umri kwa sababu watu wengi huwa wanahisi kwamba ukomo wa hedhi ni mpaka mtu akizeeka, lakini ukomo huwa unaanza mapema kabisa.
Eti kizee miaka 60.
Mapema miaka 45 tu mtu anaanza kupata hizo ukomo kwenda 55, 50.
We, kuna mtu alishakwenda kwa daktari miaka 35 na akaambiwa wewe una uwezekano mkubwa kabisa kuanza menopause mapema, na alikuwa hajapata mtoto.
Kwa sababu yes, kwa sababu mara nyingi yes, kwa sababu mara nyingi
Hiyo inakuwa ni perimenopause.
Alikuwa hajapata mtoto.
Damara mko vizuri.
Tunasoma dada.
Yaani mmetisha sana.
Maana umri wetu sisi ni mashangazi. Kwa lazima ujijue.
Kabisa.
Ukiona hivi unaona hapa kumekucha.
Na kuna ile kwamba miaka 35 tu inaanza tatizo la uzazi linaanzia hapo. Yaani kwamba wengi wanapataga shida sana kupata mtoto kwenye umri kuanzia miaka 35 kuendelea. Ndio maana kama alivyosema daktari anakuwa amekaribia huyo mtu kupata menopause.
Okay. Menopause, okay.
Ehe, kwa mara nyingi miaka 35 hapo lazima tujitafakari. Tunakimbizanaje na muda?
Lakini sio mwisho wa kubeba ujauzito.
Sio mwisho.
Maana kuna mwingine ana hiyo age mpaka leo bado anatafuta mtoto. Kuna mwingine ana miaka mpaka 38, 39.
Inawezekana. Yaani mambo ya Mungu pia ni mengi.
Sio mwisho.
Sasa yule aliyeuliza aliyesema miaka 30 mtu hajawahi kupata hedhi karudi hapa, anasema kwamba amewahi kwenda hospitali akapimwa akapewa dawa na akaambiwa mayai yake hayajakomaa, hayajawahi kukomaa kulingana na madaktari walivyosema.
Ila sasa menopause nayo nyemelea.
Ni sawa kwa sababu ina maana amepewa dawa za kukomaza mayai. Yaani hiyo ni sawa, lakini kusema kwamba ile nyuma alivyokuwa ameuliza swali alikuwa ametuchanganya kidogo.
Kwa hiyo ni shida ya kiafya.
Hiyo ni shida, ni kiafya. Ndio maana nikasema unaweza ukapima hormone, ukapima ovulation, ukapima yani vipimo vingi tu ambavyo vitaonyesha tatizo lako. Kwa hiyo huyu alitibiwa sababu. Ina maana sababu yake ilikuwa ni mayai yake hayakomai au hayajakomaa. Kwa hiyo akapewa dawa za kukomaza mayai.
Okay. Basi Tabu Mkingo anasema kama miaka 35 kazeeka. Hapana, sio kuzeeka. Tunazungumzia ukomo wa hedhi, na ukomo wa hedhi sio kuzeeka, ni maumbile.
Hauna mzee.
Ni kama sasa hivi watoto, zamani watoto walikuwa na kuwa kwanza ndo wanavunja ungo.
Vunja ungo.
Yaani angalau mtoto unakuta kashajitambua.
Hakuwa mkubwa.
Sasa hivi
Lakini siku hizi watoto miaka 8, 9,
Darasa la 4.
8 mtu kavunja ungo.
mtoto anavunja ungo.
Mpaka unasema Mungu wangu.
Kavunja ungo.
Maumbile, mabadiliko ya tabia ya na
Na vyakula tunavyokula.
Mimi na mdogo wangu amevunja ungo akiwa darasa la 4.
Kashesh.
sasa
Na hakuwa ameanza mambo ya wakubwa. Maana wengine wanasema labda ameanza mambo ya wakubwa, kumbe yani ni maumbile.
Hapana.
Unakuta mtoto mapema sana anaanza kuvunja ungo sasa hivi.
Ya sasa hivi mambo yamebadilika sana.
Unalia mzazi.
Umeiongea kinani Kitanzania hajaanza mambo ya wakubwa. Mambo ya wakubwa nyinyi
Kaongea
Mambo ya
hamuogopi.
kwa tafsida.
wakubwa.
Kwani wakubwa tuna mambo gani?
Mambo ya wakubwa yanajulikana. Wewe ushaelewa ni mtu mzima. Sasa na watoto mara nyingi wanasema akishaanza hayo mambo kidogo wanasema uwaga inachangia kusogeza mtoto kuvunja ungo mapema.
Ya. Ndamara cha kuongezea hapo kwenye maswali ya majirani, ili tuseme huyu mtu kafikia ugumba, yani hawezi kabisa kuzaa, yani kashakatiwa tamaa au ndo kashafikia kwenye utasa, mara nyingi lazima akae mwaka mmoja.
Hey.
Yaani mwaka mmoja, yaani mara nyingi unaambiwa mwaka mmoja kwa wale wenye umri wa chini ya miaka 35.
Mwaka mmoja bila hedhi.
Mwaka mmoja bila mwaka mmoja kukutana kimwili na bila kutumia kinga. Yaani ili useme kwamba wewe huwezi kuzaa. Ehe, yani tu conclude hiyo. Ina maana mwisho wa siku lazima ukae kwenye majaribio.
Kwamba uko kwenye majaribio.
Yes, umetumia sentensi nzuri.
Okay.
Yaani lazima ukae kwenye majaribio ya mwaka. Kwa watu wengi unakuta ameshajikatia tamaa hata mwaka hajafika. Anafika kwa daktari anamwambia mimi nimeshakata tamaa, nimekaa sijui miezi mingapi sipati ujauzito, nimejaribu kila njia. Hapana.
Lakini sasa dokta, nikukatishe kidogo, huo mwaka sasa uwe na mwenzako sasa unajua inatokeaga mtu anakaa mwaka, mwenzake mara leo ana movement za maisha, mara yuko huku, baada ya miezi mitatu karudi, yani hakuna ule utulivu.
Bumper to bumper. Yaani ili tu conclude hilo swala lazima muwe, yani lazima muwe
Kuwe na utulivu baina ya watu wote wawili.
na muwe
Mwaka wa majaribio.
Mwaka wa majaribio.
mnashiriki tendo la ndoa kwa mwaka mzima.
Yani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30.
Yaani mara kwa mara, yani nyie mwaka mzima ni mnashiriki tendo na bila kutumia kinga.
Hiyo kasheshe. Mwaka mzima.
Sasa sio kila siku jamani, yani
Tarehe 1 mpaka tarehe 30 sio majaribio mwaka mzima.
yeah, yani mara nyingi ndio hivyo, ili tu conclude kwamba huyo mtu sasa hawezi kabisa, labda ameshafika hii stage ya kuwa infertility, sijui sterility,
Unaweza ukatoka
Ukachanganyikiwa, ukakonda
mwaka mmoja.
ukapona matatizo mengine, ukatoka na matatizo ya
kabla hata kubeba ujauzito wenyewe.
Hii inasaidia ili watu kuto conclude mapema.
mgongo na kiuno. We dokta, tuache.
Yani tunasaidia ili watu kuto conclude mapema, yani kusema kwamba nimekwisha sasa, yani
Au wenzetu wana huo utulivu wa kuvumilia mwaka mzima, we na yeye tu wanaweza?
mwaka
Maana shida inakuja hapa.
na bila kinga.
Bila kinga wanaweza au wenzetu?
Jamani, maswali bado ni mengi. Godfrey Paulo anasema mimi na mke wangu tuna miaka 2 sasa kwenye ndoa na hatujabahatika kupata mtoto, tufanyeje? Sasa hili swali lake unajua limekaa kijumuishi sana, kwa sababu ni lazima umuone kwanza mtaalamu wa afya, waulize maswali.
Yes. Na lazima pande zote mbili waonyeshwe kwamba wana tatizo gani, kwa mwanaume kwa mwanamke. Lakini hichi kitu mwisho wa siku madaktari tuna kauli moja, tunasema sisi tunatibu, Mungu ndo anayeponya. Kwa sababu mwisho wa siku kuna watu wana miaka 40 na kadhaa au wana miaka 55, 60 na kadhaa.
Kweli.
Yaani hivi vitu vinawezekana, yani havinaga formula. Lakini tunachokiongea hapa ni utaalamu tu wa kitabibu na kisayansi, lakini lolote linaweza likatokea saa yoyote. Ndio kuna ule mtu amefika kansa anaambiwa kabisa huyu atakufa, lakini mwisho wa siku mtu anapona.
Ana survive.
Yeah, kwa haya mambo ni wewe tu kwenda kuwa mvumilivu, kwenda kwenye mtaalamu wako wa afya, kufanya uchunguzi, kupata ushauri na kuendelea kushika yale ambayo umeelekezwa na mtaalamu wa afya mpaka pale mtakapofikia lengo lenu.
Tutajie akaunti yako ya mitandao ya kijamii, majirani wakutafute kwa ajili ya maswali zaidi.
Haya, okay, natumia Instagram na TikTok Claudia Lauren Tobias. Kama una swali, karibu tuweze kujibizana na kupewa majibu stahiki ya hilo tatizo.
Huko utafunguka, utauliza kwa uwazi kabisa, manake mengine hapa mimi nimeshindwa hata kuyasoma.
Yeah, kwa sababu una mambo mazito.
Mchana huu jamani, mambo ya kikubwa. Sasa mambo ya kikubwa. Sasa mambo ya kikubwa jamani, mchana kweli?
Na watu wanapambana kuuliza maswali kweli kweli.
Sio kweli.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.